Mataifa.
Mimi nikutajie wote. Kikosi kizima. Timu tano kutajie. Wewe ndio ufuatilii kaka, mimi mchambuzi wa soka. Yaani mimi mbali, sikiliza ndugu yangu.
Chaneli gani unaangalia?
Sikiliza, mimi mbali na kuwa mshabiki wa Simba, mimi ni mchambuzi wa soka.
Chaneli gani unaangalia?
Fuatilia mpira yote. Nikutajie timu tano, wachezaji wote wa timu zote tano ambao Simba imefanikiwa Afrika. Acha zenu bwana, msidanganywe na mtu ambaye yuko pale kwa ajili ya maslahi yake binafsi. Ni kwamba Mangungu kaferi, na kwa sababu kaferi anakuja na sababu ambazo ni sababu zisizokuwa na msingi. Anakuambia oh, ni joto la uchaguzi. Joto la uchaguzi, tushaachana habari za uchaguzi, tushasahau. Tushasahau uchaguzi sasa hivi. Sasa hivi tulikuwa tunapigania timu kujenga kwa ajili ya msimu huu. Je, msimu huu kafanikiwa? Mangungu hapaswi kujitathmini, anatakiwa aachie na kazi kwa sababu shampa muda kujitathmini. Unaona zuri? Ni kiongozi ambaye ameferi miaka huu, hakuna kiongozi kaferi kama yeye. Alafu yeye anapataje raha ya kuenjoy maisha na kati sisi tuna huzuni? Ndio kiongozi pekee mwenye raha hapa Tanzania.
Anasema wanasema na ihujumu klabu ya Simba, saa nyingine hata mtu kadi ya wanachama hana na bado anasema Mangungu anajiuzuru. Yaani yeye mtu achangii chochote kwenye klabu na bado anapiga kelele.
Mimi kadi nayo. Mimi ni kadi ya wanachama na kata short kata, nikachukua kadi yangu iko pale, ile pale, niichukue niilete hapa.
Mimi najua ushahudhuria mikutano ya wanasimu.
Na nimeshahudhuria mikutano ya uchaguzi mkuu mingi sana. Maana yake kadi na ninayo. Kwanza unaona jinsi alivyo mbaguzi. Hatuwezi kuwa na kiongozi ambaye anabagua watu. Hana sifa kuwa kiongozi. Kwa kauli hiyo atakiwa ajiuzuru. Kwa sababu gani? Huwezi kusema eti oh, anayesema na hujumu klabu hana hata kadi. Maana yake kaandaa ule mfumo dume nikwambia kandamizi, mfumo wa kidikteta wa kuzuia watu wasipate kadi kwenye klabu ya Simba ili awe na kivuli cha kujifichia. Ukimkosoa kidogo anakuambia una kadi. We kadi huna. Sababu ya hovyo kabisa kuzungumziwa. Kwa hiyo kama mtu hana kadi ndio aweze kukosoa utawala wako. Wanaokosoa utawala wa serikali kwenye nchi husika ni wanachama cha tawala. Si hapana. Si hapa paka wengine hawana chama. Unakosoa. Sasa yeye asikosolewe nani? Anaposema oh, hawa wananikosea hawana hata kadi. Ni kakivuli amejiwekea kwa sababu anajua kadi yeye ndio anatoa kadi, yeye ndio mtoa kadi. Anajua amefunga minyororo na makufuli kwenye eneo la kadi. Kwa hiyo ukisema sema sana unaonekana wewe huna huyo hana kadi. Kakivuli kakihovyo kabisa ambako hataki kuwepo. Kitu kingine ukisema joto la uchaguzi, anakimbilia uchaguzi kakimvuli. Sisi hatuna masuala Mangungu tukwambie. Sisi hakuna masuala ya uchaguzi wala nini. Sisi hali ni mbaya uwanjani. Yaani hizi kelele unazoziona za Dr. Mo ni kwa sababu timu imekosa ubingwa, haijachukua FA. Mbaya zaidi Dr. Mo leo anageuzwa jina na kwenda kuwa shabiki wa shirikisho.
Sawa Dr. Mo, kwenye tuzungumzie kwenye usajili.
Kwa hiyo ili kelele zetu
Amegusia pia usajili. Amesema Jobe bado yuko sana Simba Sports Club, mmoja wa wachezaji ambao nyinyi mlikuwa mkiwatolea tofauti mkihisi kama mmepigwa, lakini amesema mkataba wake ni mrefu na nini la kumwambia?
ndio maana naambia bado hafai kuwa kiongozi wa Simba, maana yake anajiongoza yeye na watu wake, kwa sababu watu wote wanasema Jobe hatuhitaji, hatumtaki Jobe kwenye klabu yetu ya Simba kwa sababu ameshindwa kuonesha uwezo. Na ni kweli, wewe unajua mpira alimbuzi au hujui alimzuri au hujui mpira wewe? Alimzuri hujui mpira? Si unajua? Sasa wewe ukiniambia Jobe ni mchezaji wa klabu namba 7 barani Afrika bora.
Mkataba unambana.
Usizungumzie masuala ya mikataba bana. Unajua mimi siletee vitu ambavyo
Mkataba si mrefu kuvunja.
unavunjwa. Walivunja mkataba wa Ahmed Ismail Sadogo. Si ulimkataa? Si wakavunja, na wavunja na huu ndio ili wakome kuingizia kutuletea wachezaji ambao hawaeleweki, ambao wanatuletea hasara kwenye klabu.
Kumbe tayari klabu ingie.
Kwa hiyo ni kiongozi ambaye wanaongoza kutuletea hasara kwenye klabu, sababu unavunja mikataba kwa wachezaji kama hivi, klabu inadaiwa hela. Na yeye ni Mangungu amekuwa ni mmoja wa kiongozi ambaye anayeingizia klabu hasara. Hivi tukisema Mangungu anaihujumu Simba tutakataa? Kwa sababu kama eneo la idara ya wanachama amezuia usajili ambalo kimsingi tungesajili wachezaji kwa mfano wachezaji karibia milioni 10 tungesajili nchi nzima. Wachezaji milioni 10 tusajili kwa 30,000 tu kila kadi moja. Ni shilingi ngapi? Si bilioni 30 hiyo? Hiyo bilioni 30 singetusaidia kupambana na majanti wakubwa Afrika kusajili wachezaji wazuri. Wakina Segi Pocom. Tungetaka wakina Mendieta wangekuja. Wakina Harry Dieng. Kwa sababu tayari kabla ya kufuata hela, kabla ya kuitazama hela ya mwekezaji, tayari nyie kama klabu mna hela yenu ya kutokana na wanachama bilioni 30 ambayo mmekusanya kupitia wanachama wenu nchi nzima milioni 10. Kazuia hilo, manake anaikosesha klabu yetu mapato. Ni mhujumu uchumi Mangungu, ni mhujumu uchumi kabisa. Kwa sababu kama anahujumu timu, anaihujumu timu yetu, Haihujumu timu kwa sababu amekataa kuruhusu mifumo ya kusajili wanachama wapya ili kuingizia klabu mapato. Leo Yanga wajisifu wamesajili milioni 613. Mwaka jana wajisifu wamesajili bilioni 1. Sisi mkutano wa mwisho na mkuu ambaye nimehudhuria, ada za wanachama imeingiza milioni 5. Si aibu? Milioni 5, hata kikoba cha mke wangu ni zaidi. Mimi kikoba cha mke wangu wanaingiza mpaka milioni 150. Mke wangu kikoba chake mimi mpaka milioni 150 kikoba cha kina mama. Huyo ni mke wangu tu. Milioni 150 wala ananiambia mume wangu naona na ndio mhasibu. Wanakaa vikoba huko hadi milioni 150 wana raise fund. Leo Simba tunaingiza milioni 5 kwenye ada za wanachama. Ni aibu kubwa. Yaani Mangungu ametutia aibu jamani, jamani sijaona.
Atambui mkutano wenu ambao mnaenda kuufanya Jumamosi, kwa maana hauna kibali kutokea kwenye klabu ya Simba, lakini pia ametoa onyo kama sio rai, chochote kile chowakuta yeye kitakuwa kiko nje ya uwezo wake.
Kwanza sisi wenyewe hatumtambui.
Mmemchagua mwenyewe.
Sisi wenyewe hatumtambui. Kama yeye hatutambui sisi kama ni wanachama wake, basi na sisi hatumtambui kwa sababu sisi hatambui mkutano.
Hatambui mkutano.
Kumbe mkutano.
Sio wanachama, yeye hautambui huo mkutano.
Yeye hawezi kutambua kwa sababu si anajua kinachokwenda kuzungumziwa. Na sisi tumemwandikia barua klabu ya Simba kuwaita kuna mkutano. Tumeandika barua na tumeisave pale kwa dispatch. Hiyo barua tumeshaisave pale ofisini. Tumeita uongozi wa Simba wote uje, tumeuita pale kwenye mkutano. Wakija tutashukuru wamekuja, wasipokuja sisi tunaendelea. Hiyo moja. Lakini pili, mkutano ni halali kwa sababu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaruhusu kusanyiko la watu zaidi ya 10 ambao wanataka kufanya shughuli yao na maalum kwa lengo maalum, waombe kibali ithibati kwenye mamlaka serikali ya mtaa eneo husika, lakini pia kibali kwenye eneo la jeshi la polisi kwenye eneo husika. Tumefanya hivyo na jeshi la polisi imeturuhusu kufanya mkutano. Kwa hiyo ni mkutano halali. Yeye ameuita ni mkutano wa wapanda daladala. Katuita sisi mashabiki wa Simba ni daladala. Katuita sisi wanachama na klabu ya Simba ambayo tunazunguka na Simba nchi yote, mikoa yote na klabu yetu kuisupport. Ametuita sisi ni, katuita sisi ni wapanda daladala, kikao cha wadaladala, cha wanadaladala. Wakati yeye hata uwanjani haji, anakuja kwenye matukio maalum. Sisi tunamshukuru Mangungu kwa kutudharau mashabiki wa klabu ya Simba kwa kutuita sisi ni wapanda daladala. Na kweli sisi wapanda daladala tunaomba Jumapili saa 4 asubuhi tarehe 16 mwezi wa 6 njooni bila uoga. Jeshi la polisi litakuwepo kwa ajili ya kutulinda na makamanda wote wamesema wanatupa ushirikiano. Hakuna atakayepigwa kibao wala rungu. Njooni kwa amani zote. Ni mkutano wa amani ambao hautakuwa na vurugu, na sisi sio watu wa vurugu. Tutaweza kukusanyika kuadhimia kwa kauli hii kama wanachama kwamba tunataka kufanya nini kuhusiana na kadhia ambayo klabu yetu ya MC Club inapitia ili kuinusuru klabu hii ambayo imeingia kwenye mikono ya warafi. Unaelewa vizuri?
Kina Mo Dewji.
Nani?
Kina Mo Dewji.
Hiyo umezungumza wewe bwana.
Ndio hapo kwenye klabu.
Usinitafute bwana. Aliyopo kwenye klabu ni mwenyekiti Mangungu, upande wa Mo Dewji ushajiuzuru, kabakia mwekezaji. Tunazungumzia uongozi wa Mangungu.
Mjumbe mmoja.
Tunazungumzia